Mtu ambaye hapati mapato na matumizi kila mwezi? Kuna kituo ambacho hakipati matumizi, yani mapato na matumizi kila mwezi. Tunaamini tumekuja na mnyumbuliko ili kuweka nini? Usawa na kukumbushana. Tunaamini kila vituo vinakaa kila mwezi, na sisi kama viongozi tunasoma mapato na matumizi kila mwezi kwa mchanganuo, kimetumika hiki, kimetumika hiki, kimetumika hiki, imekuja hiki. Si tunaelewana? Kwa hiyo kila mwezi sisi tunasoma mapato na nini na matumizi kwa kunyumbulisha. Sasa tungeanza hapa kwanza, mapato yamepatikaneje? Tunyumbulike kimoja baada ya kingine, tuje matumizi tunyumbulishe tena baada ya kingine. Muda utakuwa sio wetu, tutachukua muda mrefu. Tumekuja na mnyumbuliko ili tuwekane sawa na kukumbushana yale yanayosomewa huko ndicho hichi. Yaani kama kulikuwa kuna tofauti, kile ulichosomewa kwenye kikao chako na kile kinachosomwa hapa kiko tofauti, ndipo mtuambie, mtuulize nini swali. Kama kwa 700,000 kanda inaingia 40,000. 40,000 mara 30 ni shilingi ngapi? Si 1,200,000. Kwa hilo pato ndio linaloingia kila mwezi toka tumeanza kufanyaje? Kukopeshana. Mapato ya hisa ndio maana anachanganya yanaingia hapo. Ndio maana ukisoma kwenye taarifa ya katibu anasema tumepata 2,600,000 labda na kitu, ikiwa imejumuisha vitu vyote. Tunaelewana?
Mapato na matumizi ya kila mwisho wa mwezi hatusomewi, ndio maana tumeuliza BSS.
Kituo gani? Haya, viongozi wa BSS.
Kwa upande wa BSS, kwenye kipengele cha mapato na matumizi, kiukweli wajumbe wangu wana changamoto, maana kila nikitaka kusoma wanaleta habari kwamba muda unaisha. Kwa changamoto iliyopo viongozi.
Oya, sisi tunafanya vitu vya uwazi, hatutaki kuficha. Mjumbe, umeelewa?
Kuelewa nimeelewa, ila naomba sasa kwenye muda hapo wa balance ili tuwe tunaelewa. Maana tunakuja kwenye kikao kama hivi tunaambiwa muda. Sasa tunakuwa tunashindwa kuelewa mapato matumizi ya kila mwisho wa mwezi. Kama shida ni muda, basi wajitahidi kubalance muda. Hiyo ndio tunaelewesha.
Tunahitaji kupata mapato na nini? Kama kuna changamoto, viongozi tunawasiliana na viongozi wakuu, tunakuja. Hatutataka kwenye kikao kijacho tuje tusikie kwamba hakuna mapato na nini. Tumeelewana?
Kwa majina naitwa Richard Chinki, ni kituo Sogobilo. Swali langu lipo kwenye matumizi. Viongozi wetu wa kanda wakikaa kitako wanatusomeaga, wanachukuaga laki 2020. Sasa juzi juzi tena tumeletewa taarifa kwamba walio kwenye kamati ya uchaguzi wamepewa nao sijui 2020. Sisi wajumbe wana bodaboda hatukuamuli chochote, tumeletewa hela nazo tunarudisha riba. Unaona? Sasa swali langu liko hapa kwa sababu viongozi wangu nikiwaulizaga wanasema viongozi wa kanda wamesema hela yetu ikue. Sasa bwana wenyewe wanakuwa 2020 itakuwa nini? Alafu ukitokea msiba, wote tunaenda kwenye msiba, akifa mwenzetu, viongozi wanachukua 2020. Maanake ili mimi najua kwamba ili taasisi yetu ikue kwenye matumizi hapa wanatunyonya sisi. Kwa hiyo swali langu lipo hapo kwamba sisi mnatufikiria vipi sisi tutakuwa lini?
Ambao ni shilingi 100,000 kwa viongozi wakuu, na mbali zaidi ameenda kusema Shilingi 100,000 ambayo walipewa kamati ya uchaguzi. Kama tunavyofahamu na imani, kuna watu wengi wako kwenye sehemu tofauti, sekta tofauti tofauti. Hakuna mtu ambaye amesimama hapa kwenye uongozi kwa ajili ya maslahi. Hayupo kiongozi yoyote ambaye amesimama hapa kwa ajili ya nini? Ya maslahi. Kinachotokea swala la posho, tungesema tupate posho kama tunavyohitaji na kadri tunavyofanya kazi, tusingekuwa na hela, tusingekuwa na hela kabisa. Lakini tunafanya kubalance. 20,000 unampa kiongozi mwezi mzima, anapambana na changamoto zote zinazohusiana na nini? Na bodaboda. Anatumia nauli yake kutoka hapa ameenda Kyela, aidha ameitwa kuna jambo la bodaboda. Kwenye hiyo hiyo 20,000 ametoka hapa anaenda sehemu yoyote ambayo inahusiana nini na bodaboda. Kwenye hiyo 20,000 inatosha? Sasa tukianza swala la 20,000, leo mimi ni kiongozi, kesho utakuja wewe, si ndio? Tunafanya kwa kusaidia. Hii kazi ni ya kujitolea, hii kazi ni ya kujitolea. Tungesema tukae pale tuwalipe mshahara, hela isingetosha. Tuna balance kidogo kidogo, lakini bado pesa yenu inazidi kukua. Tunawezekana mbeleni kile tunachotoa ada ikapungua kulingana na nini? Na miradi. Taasisi yetu imekuwa ni kubwa na watu wengi, sio muda mrefu tunaenda kufika karibu 1300. Sasa watu 1300 ni wengi na wote wanahitaji huduma sawa. Posho ya viongozi wa uchaguzi ni swala la vocha, sio posho ile. Tukisema tungewapa posho, tungewapa laki mbili mbili kwa kazi waliokuwa wamefanya. Wamezunguka kwa kila kituo ili kuchukua maoni. Lengo ni kusogeza taasisi itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Uchaguzi tuufanyaje? Anaacha kazi, alafu mwisho wa siku unampa 20,000. Sijui kama inatosha, lakini ameacha kazi, wewe unaendelea kufanya nini? Lakini tukianza kujali shilingi 20,000, kweli tutawavunja moyo viongozi. Asante. Wa mwisho.
Kwa majina naitwa Christopher Shabani Uligoa, napenda kuniita Ipande. Wapenda Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu kwa leo, cha kwanza napenda kuwapongeza sana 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 vijana viongozi waliopita, lakini ni kwa sababu wale waliopita wamefanya kazi kubwa sana mpaka leo tumefika kwenye milioni 40. Kanda ya Kyela wenzetu ugomvi ulikuwa mkubwa sana juu ya viongozi, hawana hata shilingi 10 kwenye akaunti. Makofi kwa sababu, lakini viongozi wetu wameweza kutupigania mpaka leo hii tuko kwenye milioni 40. Ni rahisi sana kutamka, lakini tukisema kila mmoja kwa milioni 40 hapa ni hela nyingi sana. Hongera sana viongozi wetu. Alafu pili, napenda kuwashukuru viongozi wetu tuliowachagua kwa kazi kubwa mnayofanya. Mna muda mchache sana kwenye kazi, lakini pesa mlioingiza ni kubwa. Makofi kwa viongozi wetu.
Viongozi mmefanya kazi kubwa sana. Kwanza mimi napenda niwaone kwa viongozi kwenye hili swala la kutoa pesa kile kituo. Yaani wewe kusema ningekuwa na hela hata wewe hapa. Huko mbele tutakuwa nini? Kwa sababu siku nyingi tulikuwa tunajiuliza hizi pesa ni zetu sisi tunanufaika vipi? Lakini sasa hivi naona matunda tumeanza kuyaona. Na ninawaomba wajumbe wenzangu pamoja na viongozi tuendelee kushikamana, tuendelee kupambana, Mungu aweze kutufikisha nchi ya ahadi. Asanteni sana.
Nashukuru kwa usikivu mwema na kwa uelevu mzuri, lakini tunasonga mbele tena katika ajenda ifuatayo. Ni ajenda ya tatu inayohusu taarifa za mwenendo na masuala ya katiba, operesheni, uwizi na nidhamu kwa ujumla wa taasisi. Kwa hiyo kwa taarifa hii nimwachie mwenyekiti aendeleze kuichanganua na kuieleza ili tuijadili kwa pamoja kama inawezekana.
Ili taasisi iweze kuwa mbele na iwe na ustawi wa maendeleo, kitu cha kwanza ni nidhamu. Bila nidhamu hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kwenye swala la nidhamu tumeanza kuwa na changamoto sana. Sisi bodaboda, jamii inatudharau kupita kiasi. Spidi imekuwa kubwa kupita maelezo. Yaani wabeba vipepo, najua mko hapa. Jamani, tunasema ukweli ili tuponyane, si ndio? Wabeba vipepo, wabeba sprepa, wabeba juisi, tafadhalini, tulikotoka ni mbali sana mpaka tulipofika hapa. Tusiharibu taasisi yetu kwa sababu ya mwendo, sio ya kwetu peke yetu. Barabara inawatembea kwa miguu, inawaendesha baskeli, kuna magari. Sasa usifanye wewe ndio una haki ya kumiliki barabara kuliko watu wengine. Naombeni, tunazungumza kwenye kikao hiki, tulishapita huko tukazungumza sana. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 6. Operation ilitakiwa tuanze muda mrefu, na imani kila kituo kilitoa kiongozi mmoja mmoja ambaye ni askari wa kanda. Tukakaa nao, tukakaa na viongozi, tukaweka mikakati, na maswali yalikuwa mengi. Kwa nini toka tumekaa hatujatekeleza? Tunaonekana viongozi sio watekeleze. Sasa kupitia mkutano huu tunaenda kutekeleza. Kikao hiki, ile mikakati yote iliyokuwa imepangwa inaenda kutekelezwa. Na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimekwamisha, na imani kila mmoja anajua tulikuwa tuna mabadiliko ya mfumo wa katiba yetu. Katiba yetu mwanzo tulisajili kama kikundi, lakini kadri tunapozidi kwenda tulienda halmashauri kwa ajili ya kufanya mabadiliko. Wakatuambia nyinyi mlipofika inatakiwa msajiliwe Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambayo makao makuu yake ni Dodoma. Kwa hiyo mchakato unaendelea, lakini kuna changamoto za hapa na pale ambazo zinatokea kule kule wizarani.
Ambazo bado zimekwamisha mchakato kuto kufanyeje, kuto kukamilika. Kwa hiyo tunazidi kuomba ile mikwamo palipokuwa pamekwama iweze kutatuliwa ili twende mbele. Hapo nimeeleweka. Naomba kwa heshima na taazima, naomba nimkaribishe mkuu wangu, mkuu wa jeshi la polisi hapa aweze kuwasalimia.
Boda boda. Boda boda. Asante sana. Kabla sijaendelea na mambo mengi, mimi sina mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza katika halaiki hii, lakini nina msisitizo wa mambo kadha wa kadha. Nina mambo kama manne, naomba myasikilize kwa makini. Bodaboda mnachafuliwa na bodaboda wengine ambao wanakuwa wanaitumia hii kazi vibaya. Kuna watu ambao kwanza wanatembeza pikipiki kwa mwendo ambao sio wa kawaida, kiasi kwamba akimkuta mtu mbele anapita naye, aidha kufa huyo mtu au yeye mwenyewe. Hicho kitu kupitia kwa mkuu wa polisi wa trafiki wilaya amekemea sana, ameomba hizo salamu nizifikishe kwenu, ya kwamba bodaboda mnatakiwa mjisimamie ninyi wenyewe. Kwanza ni watu wazima, mnajielewa, mnajitambua. Mjisimamie ninyi wenyewe kwa kujitungia sheria. Watu ambao wanapoteza muda wa kunanii wa kuendesha vyombo vya moto kwa njia hatarishi, mkamateni ninyi wenyewe, mtoze hata faini. Kama atashindikana apelekwe polisi, polisi sisi tutawasaidia. Nitamtaka mwenyekiti ndimi aweze kusimamia pamoja na viongozi wake, kamati yake nzima, mpate watu ambao watasimamia hili. Hatupendi hiyo mienendo ambayo mnayoifanya, miendo mnayoendesha hiyo ni miendo ya hatari sana. Kwanza hata wewe mwenyewe ni hatari kwako. Watu yawezekana labda hii kazi hawaithamini kwamba ni kazi kama kazi zingine. Utapata wapi leo ajira? Ajira za shida. Lakini kama umepata kwa ofisi, una pikipiki yako, mtu amekunanii, amekuona akakupatia, tumie vizuri hiyo ofisi ili uweze kujipatia kipato. Mimi naamini kwa hapa wapo watu wengi tu ambao wamepata maendeleo kwa kupitia bodaboda. Naomba muitumie vizuri hiyo ofisi ya bodaboda. Pili, nimeagizwa niwaambie ya kwamba kila kijiwe kinatakiwa tuwe na sare. Sare ambayo itatusaidia sisi kuweza kuwatambua kwamba huyu anatoka kijiwe fulani, huyu anatoka kijiwe cha Junction, huyu anatoka kijiwe cha Mwamba, huyu anatoka kijiwe cha Darajani pale mpakani. Msipolitekeleza hilo, polisi tutaingilia kati pia. Tutauomba uongozi kama kuna uwezekano wa kuweza kufuatilia hilo. Kama mtu anakaidi, fikisha taarifa kituo cha polisi tukusaidie. Kwani mabodaboda wangapi tunaona wanavunja sheria, wanaendesha pikipiki huku amevaa kaptura, alafu anasema kitu ambacho sio sahihi. Hutakiwi kuvaa zendo wala kaputula. Vaa suruali smart, vaa kiatu chako kwa ajili ya kuendesha hiyo pikipiki. Lakini pikipiki ni hatari, haijali aliyeitengeneza, hata aliyeitengeneza inamuua. Kwa hiyo ndugu zangu, nipende kuwaletea hizo salamu. Mimi sina mengi ya kuongelea, basi nikomee hapo.
Asante sana. Asante sana, asante sana kiongozi. Sasa kabla tujaenda kwenye hitimisho, tukaribishe mwingineyo.
Leo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025 tunakutana na kiongozi hapa. Kiongozi, ongera na kikao hiki.
Asante sana.
Ahadi yako ni nani?
Kwa majina naitwa Maneno Ali Kiamba, bodaboda wa kanda ya boda Kasumulu, kituo cha Njisi zahanati.
Tumefurahi sana, mkutano umeenda vizuri, viongozi wetu wametupa mrejesho mzuri kutokana na utekelezaji wao.
Naomba viongozi wa vituo tukusanye viti basi, namna ya kumtoa mtu
Ukizingatia huu ni uongozi mpya kwenye madaraka toka tumetoka kuchagua, una miezi 6 sasa, lakini umetuletea mrejesho mkubwa, maendeleo ni makubwa. Tunashukuru sana kwa mrejesho wao.
Rai yako kwa bodaboda wengine?
Wito wangu ni kuwaomba tu waweze kuhudhuria kwenye mikutano kama hii, ndio kutoa dukuduku lao na kutoa changamoto zao ili ziweze kutatuliwa. Tunashukuru kama leo bahati nzuri kulikuwa na mkuu wa kituo ameweza kutoa machache. Sisi tunashukuru tu kiujumla, hatuna mengi ya kuzungumza.
Bado tuko na viongozi hapa baada ya mkutano mkubwa uliofanyika hapa boda Kasumulu mpakani mwa Tanzania Malawi, lakini tuko eneo la Songwe View.
Yeah.
Kiongozi, ongera na mkutano huu.
Asante, tunamshukuru Mungu sana.
wakiingia.
Kwa majina naitwa Michael Mwakaleja, ni katibu msaidizi, lakini Mungu amenipendelea, nimekuwa mchungaji.
Na vipi mwitikio wa bodaboda siku ya leo?
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu mwitikio ni mzuri sana, kama mlivyoona ukumbi ulijaa. Kama kiongozi niseme tu kweli, kwa sababu tunaoachia pikipiki ni sisi wenyewe tulio na pikipiki. Kwa hiyo cha kwanza cha kudhibiti sana ni sisi wenyewe. Unapokuwa na pikipiki, komesha kumpa deiwaka, kwa sababu kikomesha ni rahisi hata kutofanya matukio mbalimbali yanayojihusisha kama tunavyosikia matukio mengi. Ninachotaka niwaambie bodaboda, kwa sababu bodaboda tumeifanya kama kazi kama kazi nyingine, lakini katika kazi hiyo wasimsahau Mungu, kwa sababu kuna matukio mengi wanafanya nje na Mungu. Kwa hiyo wamkumbuke Mungu katika kazi hiyo, kwa sababu hiyo kazi ni hatarishi sana. Bila Mungu si kitu chochote.
Na mtazamaji wetu, tuko mubashara kabisa hapa eneo la tukio. Hawa pia ni mashuhuda, lakini pia mzani naye ni nani katika bodaboda. Kiongozi, ongera na mkutano huu kwa jumla.
Asante sana. Kwa majina naitwa Daudi Jason, ni katibu mkuu mstaafu wa hii taasisi toka mwaka 2001 mpaka 2016.
Na nadhani sasa taasisi ya bodaboda imekuwa ni kubwa kabisa sasa. Mara kwanza kilikuwa kikundi, lakini sasa hivi imekuwa ni taasisi.
Yes.
Una lipi la kuambia bodaboda hawa ambao kidogo wengine wanavunja sheria eneo hili? Una lipi la kusema juu yao?
Kikubwa na washauri kwamba hii kazi ni kama kazi zingine, kama mtu yule aliyeajiriwa, maana kipato unakuta asilimia kubwa ya bodaboda unaweza kukuta kwa siku labda unaweza kupata labda 20,000 mpaka 25. Kwa mwezi ukidivide kwa mwezi ni hela nyingi sana, unamzidi hata mfanyakazi ambaye ameajiriwa serikalini. Ninachowaasa tu kwamba ama wawe wanaelewa kwamba hii kazi ni kama kazi zingine, si kazi kama ya kubambikizwa tu ama kwamba umeenda umeambiwa nenda kafanya. Kuna watu wanasomesha watoto, wamejenga nyumba, bado watu wanategemea. Kuna mtu ana watu zaidi ya 15 nyuma zaidi ya hii kazi. Kwa hiyo tunawaasa tu kwamba wawe wabunifu hata kupata vitu vingine, kwa sababu gani? Huwezi kuwa tu ni bodaboda kila siku. Kuna mtu analisha bodaboda, amepata kahela, tayari anaweza kufungua hata miradi mingine. Kwa hiyo nawaasa tu watoe ile akili ya kwamba bodaboda si kazi. Yaani waijali kwamba bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Kuna masuala mengine ni ya lazima, mengine si lazima sana. Kwa mfano, sare kama sare, sisi sare yetu ni hii. Hata ukiangalia kwa nyuma ina jina na inatambulisha kwa ni kituo gani. Lakini sare tunayo moja, hatuwezi kuwa tunaivaa hiyo kila siku moja. Lakini swala la element kwa dereva ni lazima, kwa sababu moja ni usalama wako mwenyewe dereva. Pindi unapodondoka kinachoanzaga sana ni kichwa. Kwa hiyo walitengeneza, hata waliotengeneza pikipiki walitengeneza kwanza element ambayo ukidondoka ikusaidie maisha yako. Mimi kama kiongozi tumeshafikia mwafaka. Kuna vitu vingine tunataka tulazimishane tu. Haina haja ya kubembelezana, kwa sababu tunayemlazimisha avae element ni uhai wake mwenyewe. Baadaye sisi tutakosa watu.
Kwa majina naitwa Michael A. Mwangoje, katibu wa Umoja wa Madereva Kanda ya Boda Kasumulu. Kwanza ni utaratibu wa Umoja wa Madereva Bodaboda kwamba ni lazima tukutane nusu ya mwaka na mwisho wa mwaka ili tu kujulishana na kujua wapi tumekwama na wapi tuboreshe, lakini pia wajue hasa kile ambacho tumekifanya kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita ili waweze kuelewa tumekwama wapi tuboreshe, ili kufika mwezi wa 12 tujue ni wapi tumerekebisha. Mwitikio ni kama ulivyowaona, bodaboda wameitikia na wanaitika kwa sababu ni utaratibu wanaojua, viongozi wao wa vituo wanahamasisha, wanapewa taarifa mapema na kuja kwenye kikao, ambapo na leo na wewe umeangalia uwepo wa bodaboda, wameingia wengi na wengi wametoa hoja zao na kuridhika vile ambavyo tumewaeleza. Rai yangu ni kuwaomba tu waendelee kuhamasishana na wale ambao bado hawajatambua thamani ya bodaboda waweze kuelewa kupitia kikao hiki, kwa sababu hakuna aliyeondoka na kinyongo. Basi kwa kupitia haya ya leo waweze kuhamasisha na kuanza kujipanga katika masuala ya mwezi wa 12 wakapate zaidi, kwa sababu tayari sisi tumewaeleza kichache na kikubwa watakipata mwezi wa 12. Na ni kweli ni utamaduni ambao wao kama bodaboda wanatamani wapate sherehe, kwa sababu Viongozi wanabadilika kulingana na katiba inavyosema, na leo hii wamekuja kama ulivyoona, wametuona na sisi tumefika, tumefikisha kichache ambacho wamekiona, na hapa wametupa mawazo, tutayafanyia kazi kwa sababu tumesema mbele yao kutakuwa na kamati. Katika kamati miongoni mwao ni moja kati ya hivyo vitu vitakavyofanyika katika kamati hizo ambazo zitachaguliwa. Tukishakamilisha uchaguzi wa kamati, basi litapangwa na litafanyika, kazi itafanyika.
Asante. Kwa majina naitwa Yohana George, ni mwenyekiti wa bodaboda kanda ya boda Kasumulu. Hapa ulikuwa ni mkutano wa bodaboda ambao huwa tunafanya kwa mwaka mara mbili. Kwa leo tulikuwa tunakutana hapa ni nusu muhula ambao kila mwaka baada ya miezi 6 tarehe 30 mwezi wa 6 huwa tunakutana ili kujadili yale yanayotuhusu bodaboda kanda ya boda Kasumulu. Nipende kuwashukuru wanachama wametii kwa kiwango kikubwa sana. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana sana kufika kwenye mkutano huu. Rai yangu kwa wale ambao wanakesha usiku na wanapora vitu vya watu, wasiendelee kufanya hayo matukio, kwa sababu kama uongozi tumejizatiti ili kukomesha hayo masuala yote ili taasisi yetu iweze kusonga mbele na iwe yenye nidhamu kubwa kwa jamii. Si utaratibu wetu wa kujiunga kwenye taasisi yetu, kiingilio ni 100,000, lakini awe ni mtu ambaye anahusika na bodaboda moja kwa moja. Haturuhusu mtu ambaye hahusiki na bodaboda awe mwanachama wa bodaboda. Kwa hiyo tunaangalia hivyo vigezo ili mtu aweze kukisi, ni lazima kwanza asome katiba na ielewe ili aweze kuyakubali yale yote ambayo tumekubaliana sisi wengine, kwa sababu yeye atakuwa ni mgeni, ina maana akisoma atatii yale ambayo, akishindwa kufanya hivyo basi hawezi kuwa mwanachama wa Umoja wa Madereva Bodaboda. Taasisi yetu wakati tunaanza tulikuwa na mchanganyo wa watu wengi sana wakiwemo wakina mama. Japo tulifanya kuwatoa wakina mama, tuliwataka wale wenye sifa ya kuwepo. Kwa kuna baadhi ya wakina mama ambao wapo kwa mahususi kwa sababu nao wanaendesha bodaboda japo hawafanyi kazi ya kubeba abiria au kubeba mizigo, lakini wapo wanajishughulisha na masuala ya bodaboda.